Shida ama ubaya wa kutembea ndani ya wokovu ukiwa umejichanganya. Ubaya wa kutembea kama Mkristo ukiwa umejichanganya. Ubaya wa kutembea kama Mkristo nikiwa ama ukiwa umejichanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna kuanga na pigo kubwa sana wakati Mkristo anajidanganya ameokoka, ili hali amejichanganya na miungu ama na mienendo ya dunia ama isiyofaa mbele za Bwana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kusikiliza, manake mambo inapata watu katika dunia hii, na watu wanaanza kulia kwa sababu hawaelewi mambo inaharibika kwa sababu gani. Sasa nataka tuangalie ujumbe huu na mimi na wewe tukaambie Bwana akatusaidie, wewe ukatoe kilicho chako na mimi nikatoe kilicho changu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama vile tumeambiwa tuwe focus, tukaangalie, je, mimi ninapotembea nikiwa nimejichanganya, dunia inapotembea, kanisa inapotembea ikiwa imejichanganya, ni mambo yepi mashida yanapatana, ama dunia ama mwanadamu ama boma? Bwana Yesu asifiwe. Inapatana nayo, na haya mambo yanakuja ili mwanadamu akakae akiwa amejichunguza sana. Marake kwa kutojichunguza, kwa kutoangalia ni nini unakiabudu, ni nini mimi nakiabudu. Haleluya. Imechangia pakubwa sana wanadamu ama kanisa ama Wakristo tutembee katika kujichanganya kwingi. Lakini Mungu wa rehema aliyeziumba mbingu na nchi anataka kutuelekeza utakapokuwa ama nitakapokuwa nimetembea kama nimejichanganya ndani ya wokovu huu, sasa ni yapi Mungu atayaleta katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Baraka nimekuwa nikiwaambia punde tu mwanadamu amechukua Mungu mwingine amemchanganya na Mungu katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anapopigana na ule Mungu, Mungu anapopigana na ule mfano, wewe mwenyewe ni wewe unaumia katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Anapoendelea kupigana na zile vame, anapoendelea kupigana na hiyo miungu, haleluya, ambao umejichanganya, ama hiyo tabia ambayo umejichanganya nayo, ama hiyo mienendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika roho kunapopiganwa na wewe katika mwili unaonekana, utajiona unapingwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndio Mkristo anaanzanga maswali. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa nini Mungu mbali na? Kweli wewe Mungu uko? Haleluya. Kwa sababu yale yanaendelea. Hebu nisomee my brother. Nataka usikilize vizuri.
Na tuwe makini sana kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Yalotengeneza hiyo mic hiyo iwache kulia hiyo. Hatutaki hiyo sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Barake hii Biblia ticho kitabu Mungu ameshika na anahukumu dunia nacho. Anahukumu dhambi, anahukumu mwanadamu kupitia kwa hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi sasa anakuonyesha utakapokuwa unatembea ukiwa mtu wa masengenyo, utakapokuwa unatembea ukiwa mtu wa kujichanganya, mtu msherati, mtu asiyejali na Mungu, asiyejali ni Mungu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye anatumia Biblia na anakuhukumu kwa hiyo Biblia. Anatumia Biblia na ananihukumu kwa hiyo Biblia. Hebu chukua, hebu tuendelee my brother.
Samueli wa kwanza sura yake ni ya 5 mstari wa kwanza hadi 5. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu.
Basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu,
wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashidodi.
Wakaenda nalo kutoka Eben Ezeri hadi Ashidodi.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Bwana,
wakalitia katika nyumba ya Dagoni.
Wakalitia katika nyumba ya Dagoni.
Wakaliweka karibu na Dagoni.
Wakaliweka karibu na Dagoni.
Na watu wa Ashidodi.
Na watu wa Ashidodi
walipoamka alfajiri siku ya pili.
Walipoamka alfajiri siku ya pili.
Kumbe Dagoni imeanguka chini kifundi kifundifundi.
Kumbe Kumbe Dagoni ameanguka kifundifundi
mbele ya sanduku la Bwana.
Mbele ya sanduku La Bwana.
La Bwana. Wakaitoa Dagoni.
Wakaitoa Dagoni.
Wakaisimamisha mahali pake tena.
Wakaisimamisha mahali pake Tena.
tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi.
Hata walipoamka kesho yake siku ya pili asubuhi.
Kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifundifundi.
Kumbe Dagoni alikuwa ameanguka. Huyo Mungu wao Dagoni alikuwa ameanguka kifundi fundi
Fundi mbele ya sanduku la Bwana.
Mbele ya sanduku la Bwana.
Na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono vyake viwili vimekatika.
Na kichwa chake Dagoni na
Vitanga.
Vitanga vya mikono yake viwili vimefanya nini?
Vimekatika.
Vimekatika.
Vimo vimelala vizingitini.
Vimo vimelala Vizingitini.
Vizingitini. Dagoni ikasalia kimwilimwili chake tu.
Dagoni ikasalia kiwiliwili chake Tu.
tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni
Kwa hiyo makuhani wa Dagoni
na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni
na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni
akanyangi kizingiti cha nyumba ya Dagoni
hakanyangi kizingiti cha nyumba
ya Dagoni huko Ashidodi.
Kwa nyumba ya Dagoni huko Ashidodi Hata leo.
Ashidodi. hata leo.
Rudia tena.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu,
Sikiliza,
wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashidodi. Filisti wakalichukua sanduku la Mungu, wakalitia katika nyumba ya Dagoni.
Wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni.
Wakaliweka karibu na Dagoni.
Na watu wa Ashidodi kuamka alfajiri siku ya pili,
Na watu wa Ashidodi na walipoamka alfajiri siku ya pili,
kumbe Dagoni imeanguka chini kifundifundi
kumbe Dagoni imeanguka chini kifundi fundi
mbele ya sanduku la Bwana.
Mbele ya sanduku La Bwana.
La Bwana.
Wakaitoa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Wakaisimamisha mahali pake tena.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana,
Kumbe ameanguka tena kivudivundi mbele ya sanduku ya Bwana.
sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vyake vya mikono yake miwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni imesalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hakanyangi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashidodi hata leo.
Wakafanya nini? Hata Amen. Baba, ni asante kwa sababu ya ujumbe huu, ujumbe mwema msafi unahukumu mienendo, tabia na dhambi za wanadamu. Baba, tunakuomba ukatupe hekima, katupe maarifa, elimu inayoleta uzima na afya toka katika mioyo yetu, katika jina la Yesu. Tumefungua masikio yetu, mioyo yetu, Mungu wa rehema, na vinywa vyetu Baba, na hata Mungu wa mbingu na nchi, akili zetu my Father, tukaweze kupokea na kuelewa my Father, Mungu wa rehema, na kuelimika Baba yetu, ili tukaweze kuongopa kutembea katika kujichanganya na miungu mingine Bwana, tukiwa hekalu lako, ili hekalu Bwana tusije tukaliweka Mungu mwingine. Baba, usije ukainua vita juu yake na tukaangamia na tukabaki kuhangaika, tukabaki Mungu wa rehema kujiuliza maswali usiku na mchana, katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, nena nasi, Roho Mtakatifu, tuelekeze, tupe ufunuo na hekima zaidi, ili Bwana tukatembee katika ovu lako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, twaomba na hata kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia ujumbe inasema shida ya kutembea kama Mkristo ukiwa umejichanganya, ambaye tumesoma ya Samueli wa kwanza kifungu ni cha 5 mstari ni wa kwanza hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Na tunataka tuelewe wakati wa Filisti walichukua sanduku la Bwana wakalichanganya na Mungu katika nyumba moja, katika makao moja, kulikuwa namna gani? Haleluya! Pili, na wewe ukiwa nyumba ya Bwana usije ukachukua Dagoni na kumweka pamoja na Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi wanatembea na Mungu na Dagoni, na hiyo ndio inafanya dunia inapigwa leo. Hiyo ndio inafanya wanadamu na Wakristo na kanisa haikui leo, kwa sababu mnaposimamisha chenye msimamisha, Mungu ameng'oa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka uone wakati hao jamaa wasipoelewa Mungu ni nani na neno la Bwana ni nani, baraka sanduku la agano ni neno la Bwana. Haleluya! Hii ndio inakuanga na ubaya sana wakati watu wanakosa kuelewa Biblia ni nani, na wakati wanakosa kuelewa Biblia inafanya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unapatanga wakati unasema we ni mtu umeokoka, lakini huku unatembea katika njia zisizofaa, unatembea na ujanja wa dunia, unatembea katika ukora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima Mungu atapigana nao. Mungu atakupiga.
Kwa kuwa umemchanganya na miungu mingine. Manake Mungu anapopiga huyu Mungu wa Wafilisti, anapiga Wafilisti kwa sababu Wafilisti hawaendelei. Wanapokuja asubuhi wanaanza ile ile kazi ya jana. Bwana Yesu asifiwe. That's why unaonaga watu wanasemanga naona maisha yako iko roundabout. Manake penye ulijenga jana, Mungu amebomoa usiku. Asubuhi ukija unaanzia pajana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio maana watu wengi wanaombewa, unapata shetani umefukuza. Wakati mumekuja kanisani, bado ule shetani anaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo hawa jamaa walifanya kosa kubwa sana ambayo imefanywa na dunia leo, ambayo imefanywa na kanisa. Wakati huu kanisa imechukua Dagoni ikamweka katika nyumba moja na sanduku la agano. Makuhani wamechukua Dagoni wakamweka karibu ama katika nyumba moja na sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Na sanduku la agano linapigana na Dagoni usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Dagoni uliyemjenga ni lazima atabomoka, hatakatika, hataharibika kila siku. Ndio maana unapata umeombewa maombi, mapepo iendi, inasema siendi. Ingine inaenda inasema nilimngoja hapa tu na nikaingia. Sababu gani? Wewe unatembea ukiwa umejichanganya. Ndio maana watu hawaponi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata watu wanaombewa baraka, lakini hizo baraka haziingii. Kwa sababu gani? Dagoni yako ndani yako, na ilihali unasema Yesu ndiye ako ndani yako. Je, ni lazima ujichunguze vizuri? Ni lazima tujichunguze kama kanisa. Je, tunaweza kuwa tumeweka Dagoni pamoja na sanduku la Bwana? Maanake Dagoni ni kazi ya mikono yetu. Anapopigwa tunapigwa. Haleluya. Tai Yesu hapendi kuchanganywa, ni lazima ajitetee. Hawezi kaa karibu na shetani, wako na mipaka. Lakini mtu anapokuja ako na Dagoni ndani yake na anasema ameokoka na amepigwa na Mungu kupitia Dagoni, wachungaji wanaanza kukemewa akisema ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Naye pepo amepata nafasi kwa kuwa wewe ulimkaribisha Dagoni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa nimekuambia Mungu atakupiga, si mchezo. Mungu atakubomoa, Mungu atakuharibu, Mungu atakuhangaisha. Maanake hao jamaa mimi naonanga vile walikuwa wanasimamisha Mungu wao, wanamheshimu sana. Haleluya. Anakuja asubuhi anapata ameanguka. Hawana shida, wanarudi tena wanajenga ule Dagoni. Kwanza siku ya kwanza walipata ameanguka. Haleluya. Siku ya pili wakapata wazi, kichwa haiko. Haleluya. Mikono haiko. Sasa amebaki kiwiliwili. Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa na hawajiulizi. Isipokuwa hapo chini Biblia inasema waliondoa ile sanduku la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Verse 6 inasema, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashidoni, aliwaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashidoni na mipakani mwake. Kisha verse 7, kisha hao watu wa Ashidoni walipoona ilivyokuwa walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ikabidi wahamishe. Kwa hivyo ni lazima ukaangalie na nikaangalie, je, ni nini nafanya nisiendelee? Hello? Ni nini nafanya hata ninataka Mungu, nataka nione Mungu. Nini inanizuia nisimuone Mungu? Je, naweza kuwa nimechukua Dagoni nimemchanganya na sanduku la Bwana ambaye ni neno? Hello? Sasa usipoelewa, manake hawa jamaa mwishowe walihangaika sana. Sasa hapo utaona, kwa sababu naona Mungu wako ameanguka, utaona sasa kazi yako imeanza kuharibika, maisha yako imeanza kuharibika. Hapo Mungu anakuambia kuna jambo umechanganya, umejichanganya nalo. Na dunia hata leo mambo inaendelea kuharibika Kenya, na wachungaji wako makuhani, na hata huwezi elewa. Wanaweza enda waambie rais, hapa ninaona kama Dagoni amewekwa pamoja na sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilifanya wana wa Dagoni wakahangaika, ikawa wasongi katika shughuli zao. Sasa utaona maisha imeanza kuharibika kwa sababu Mungu anapigana na ile miungu iko ndani yako. Sasa ni lazima wewe utaadhibika physically. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaadhibika physically. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hutakuwa mdhaifu na mimi nitakuwa mdhaifu. Kwa sababu gani? Kuna vita inaendelea katikati ya falme mbili na ziko ndani yangu. Sasa ni lazima, ni lazima. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na wao wawili. Uko na wao. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaweza kuwa na kama sengenyo umepita mahali? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama sengenyo ni mpango wa kando katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaweza kuwa na kachuki, unachukia watu mahali? Kuna mtu unasemanga hutaki kumuona. Ni mfano wa Dagoni. Na huyu anapopigwa na sanduku la agano utaumia. Maanake misingi yako haisongi, misingi yako haisimami, kazi yako iendelei, chochote unachofanya kinabomoka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mipango yako haifikiani. Unapanga mambo na ikui. Na hivyo ndio iko. Hivyo ndio iko. Unapanga kumaliza corruption. Na corruption inainuka na watu milioni 1. Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapanga kuleta rais mzuri, anakuja mbaya zaidi kuliko yule alikuwa. Na huu ndio ujumbe, hata Wakenya wasipoelewa wameweka ndagoni katika mioyo yao, anayekuja ni mbaya zaidi wa yule yuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna chenga. Lazima ujanja wa mwanadamu ufike mwisho. Mungu hapendi kuchanganywa na chochote katika dunia. Mungu hapendi kitu ingine ukiinue mfano wake, hapendi. Yeye aliumba mtu amwabudu peke yake. Haleluya. Aligharamikia kanisa limwabudu, lakini leo kanisa